Msemaji la Kafu, msemaji wa Simba Sport Club alinukuliwa akisema kuwa timu ambayo Yanga inakutana nao na kuifunga goli 5-5 ni timu mbovu. Unatafsiri nini hiyo kauli yake ambayo alizungumza before match ya dabi?
Hiyo tafasiri yake aliongea tu yeye kama yeye, lakini si ameona yeye mwenyewe alivyokutana nao, basi na yeye mbovu, na yeye mbovu kama mimi ninavyosema Simba ni mbovu. Sawa. Kwa Mohamed Ali yeye alisema tu kwa kama msemaji mkuu wetu wa Simba, sawa, hawezi kuipondea Simba. Bana Simba si hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hapana. Lakini maneno yake alivyoongea baadaye yakaja akamrudia, akaona kabisa kumbe na mimi mbovu kama wale, kundi letu ni moja. Cha kufanya ni nini sasa? Kuifufua Simba kuwa hai, aiondoe katika umauti. Simba ifufue, viongozi watulie, wasipende viongozi kukumbatia kumbatia. Kitu kama ukiwezi kiache, mpe anayeweza. Anayeweza ni mimi hapa kusajili klabu ya Simba vizuri na Simba kufanya vizuri ndani na nje. Wallahi mimi nakwambia timu ya Simba, bodi ya usajili wanipe mimi hapa nisajili timu ya Simba, nitasajili wachezaji na wao watafurahia. Wana Simba watapiga kelele na kushangilia siku zote usiku na mchana, wala watu lala. Hiyo furaha itakuwa kubwa mno.
Simba ni timu kubwa sana Afrika, timu kubwa sana Tanzania, na timu ambayo inahitaji makocha fulani wenye madaraja fulani. Wewe hapa hapa tu mtaani kuna akademi yoyote ambayo unafundisha labda?
Hapana, akademi yoyote sifundishi, ila mpira niliwahi kucheza mpira. Mpira unaufahamu ugumu wake, sawa. Mpira unaufahamu uzuri wake. Mpira, uzuri wa mpira, kwanza lazima wachezaji wote muwe mnajitolea. Wachezaji wote muwe mmeshikamana katika mchezo wa soka. Wachezaji wote muwe wachezaji wazuri ambayo mpira mnaujua. Lakini hata kama akaja kocha bora, lakini mchezaji mguuni hamna kitu, hawezi kufanya vizuri, kocha tu ataumia. Lakini kitu cha kwanza kabisa ni wachezaji bora, na ndio maana tukiangalia Al Ahly, tukiwaangalia Mamelodi na timu nyingine, wananua wachezaji wa gharama. Kwa sababu gani? Wale wachezaji ambao wanafanya vizuri ili waweze kufanya nini? Nao kufanya vizuri katika klabu zao. Lakini sisi tunamchukua mchezaji wa shilingi 20. Sawa, tunajua ndio kwamba wachezaji sasa hivi au sio wapo gharama. Lakini ukiangalia Simba, Simba sio maskini. Hela wanapata zinakwenda wapi? Kwa nini wasinunue wachezaji Simba ikafanya vizuri ukaendelea kupata hela?
Kuna bilioni 3 za mwekezaji pale, ameweka bilioni 3. Unazizungumziaje hizo? Wachezaji wanafanana na zile bilioni 3 ambazo mwekezaji Rais wa heshima Mo Dewji amewekeza pale?
Kwa wachezaji wa Simba jinsi walivyo, kwa wachezaji wa Simba jinsi walivyo, wachezaji wa Simba jinsi walivyo, kwa mimi ninavyoangalia, sawa. Bilioni 3 ni sawa, lakini bilioni 3 kama bilioni 3 kwa anavyojua kwa maisha ya soka, tukiangalia bilioni 3 ni bado, ni bado, ni bado. Bilioni 3 na Simba kucheza vile ni sawa, si umenielewa? Ni sawa. Angalia Al Ahly imekeza bilioni 86, sawa. Ukienda Mamelodi bilioni 80, si umeelewa vizuri? Kwa mpira unahitaji nini? Unahitaji pesa, sawa. Unahitaji pesa. Kama mwekezaji amechoka kuwekeza katika timu ya Simba, basi aondoke, aje mwekezaji mwingine. Ndio sisi tunataka Simba yetu ifanye vizuri.
Mwekezaji unamaanisha Mo kama amechoka aondoke.
Mo, kama amechoka Mo basi aondoke, na kama Mo anataka Simba basi atoe hela angalau bilioni 20 ili timu iwe bora, hela yake itarudi. Simba ni klabu bora, Simba ni washabiki wengi Afrika, Simba ni timu mzuri. Mo aweke bilioni hata 20, hela yake Mo itarudi, itarudi. Na kamata usajili anipe mimi hapa, nisajili wachezaji, hata lala Mo atakuwa anafurahia na kushangilia. Sisi Simba tumefanya vizuri ndani na nje. Aweke hela Mo Simba, asiogope. Simba ni timu kubwa imetanuka.
Bwana, sawa, umezungumza. Kwa upande wa juzi tuliona kati ya mechi ya Namungo pamoja na Simba Sport Club, baada ya mechi kuisha, baadhi ya mashabiki pale nje ya uwanja walikuwa wananukuliwa wakisema kuwa hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu. Kwa upande wako wewe unalionaje hili swala la Mangungu ambalo limekuwa ni topics karibia ni wiki moja sasa na karibia wiki moja na nusu nadhani. Watu wanalilia Mangungu, Mangungu, Mangungu. Anastahili kweli Mangungu kutolewa kafara? Unaona ni uonevu, kuna benchi fulani lote inatakiwa litolewe kwa maana uongozi?
Benchi la ufundi lote inabidi lifumuliwe. Benchi la ufundi lote inabidi lifumuliwe kwa sababu wametuzoea.
Haitakiwi sisi kutuzoea. Wale pale wapo kazini, inatakiwa wafanye kazi. Wakituzoea wataleta mazoea, wataongoza wao klabu tofauti na sisi matakwa yetu, na ndio maana mengi sana yanatokea. Hata mtu akikuzoea zoea sana, muda mwingine anafanya mambo ambayo wewe mwenyewe wala uliziki nayo. Ndio kama wao sasa. Sisi habari sisi hatuitaki kabisa. Ufundi wetu uondolewe, uondolewe, afu pale ije kamati nyingine ya ufundi ambayo wao wanajua pale wamekuja kufanya nini katika klabu ya Simba. Maana wakijua maana ya kazi yao watafanya vizuri. Sisi wana Simba tunahitaji furaha. Sisi wana Simba tuhitaji kero. Wana Yanga wanatusumbua, wana Yanga wanatusumbua. Sisi jamani, huku tunaumia, huku mtaani tunaumia.
Lakini kiongozi hapo wewe unaonekana una advantage zaidi ya Yanga kutokana na wewe Yanga ulishamkanda goli 5-0 mwaka 2012, 77 ukamkanda goli 6-0. Inaonekana wao bado hawajarudisha hapo kutokana na wao wamekufunga 5, umewafunga 1. Kipi kinakuumiza zaidi?
Kufungwa na Yanga. Kufungwa na Yanga kunaniumiza zaidi, na pia kuto timu yangu ya Simba kufanya vizuri katika mechi za ndani na za nje pia kunaniumiza zaidi. Lakini wana Yanga tatizo lao ni kero. Mimi nyumbani silali. Unaona huyu Mwarabu anakuja anagonga yote nge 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 nge. Eh bwana amka, eh bwana amka.
Kwa hiyo Mwarabu pia ni Yanga.
Huyu ni Yanga, huyu ni Yanga tena Yanga piu. Hapo kitoka tuna pale anaweka nini? Anaweka pale mpira wa Yanga na Simba. Ananikera sana, ananifukuza hapo nisikae. Kwa sababu nikiangalia pale ile mechi ambayo ilipita Simba na Yanga, naumia, naumia, naumia.
Na inarudiwa mara kwa mara.
Naondoka. Muda mwingine nishike mashati ambaye njoo kae hapa uangalie. Mimi sitaki, nachukia, naondoka. Jamani mimi linaniuzi sana kaka. Sisi wana Simba tunahitaji furaha, tunahitaji furaha. Waambie tunahitaji furaha, na waambia viongozi wa Simba, kamati ya Simba, sisi huku mashabiki tunaumia mtaani.
Na kama wameshindwa wakupe wewe timu.
Kama wameshinda timu wanipe mimi katika bodi ya usajili. Mimi nahakikisha nitasajili wachezaji wana Simba wote watafurahi. Wana Simba wote hawatalala, watashangilia wakiwa wanatembea, watashangilia wakiwa katika usingizi mwao. Na yani sasa tatizo wana Simba vizuri sana, vizuri vizuri.
Pole pole pole.
Nashukuru, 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 nashukuru. Tatizo sisi wana Simba hatuna raha huku mtaani. Hili ndio jambo ambalo sisi linatumiza wana Simba. Na iombe jamani kamati ya Simba na uombe uongozi wa Simba, kamati ya usajili nipeni mimi Salumu Ibrahim, hiyo kamati ya usajili mtakuwa na furaha.
Watu wanakuwa na majina matatu. Sehemu Ibrahim nani?
Salumu Ibrahim Mans. Nipeni mimi hiyo kamati ya usajili. Sichukua basi 100. Mimi kazi yangu mikusajili klabu ifanye vizuri. Sitaki mshahara. Mimi mshahara wangu ni furaha.
Mshahara wako ni furaha.
Basi. Sitaki mshahara. Mimi mshahara wangu ni furaha. Nikiwa na furaha basi.
Unazungumziaje siku ya mechi, siku ya dabi kupangwa mtu kama Aishi Manula ambaye katikati hapa alikuwa hajacheza baadhi ya mechi kubwa kama aina ya dabi?
Tukaenda kwa Aishi Manula. Aishi Manula ni mchezaji wetu, mchezaji mzuri sana Aishi Manula. Ametufanyia mambo mengi katika klabu ya Simba. Aishi Manula alikuwa na majeruhi akakaa muda mrefu, na pia hivyo wakampa mchezo wa Simba akacheza. Aishi Manula siwezi kumlaumu sana sana Aishi Manula kutokana na ile mechi yule alishindikizwa tu. Kama viongozi wao wanavyoamini Aishi Manula, sawa, lakini yeye alikuwa hayuko vizuri kimchezo Aishi Manula. Simlaumu sana. Nacholaumu mimi ni kamati ya usajili ya klabu ya Simba. Awasajili wanachukua vile ambavyo wao wanaona hii na mimi nitapata maslahi yangu. Hatutaki kitu kama hiko.
Lakini